Kwa jina naitwa Emmanuel Mwakatobe, ni afisa udhibiti ubora wa mbegu kutoka TOSCI makao makuu pale Morogoro. Leo tumekuwa na mafunzo maalum kwa wanahabari wa vyombo vya TV, kwa maana TV za kawaida pamoja na online TV na magazeti na baadhi ya redio. Na lengo zima la siku ya leo ni kujenga uelewa mpana juu ya fursa, matumizi sahihi ya mbegu za kilimo, ikiwa ni pamoja na uelewa wa faida zilizopo kwenye matumizi ya mbegu bora. Imeonekana changamoto kubwa sana kwenye nchi yetu ni uelewa mdogo wa wakulima juu ya matumizi sahihi ya mbegu bora. Mwanahabari ana kalamu ya kutumia muda wote, masaa yote. Ndio maana tumetumia nafasi hii angalau kwa huu ni mwanzo, kwamba tuanze na wanahabari wawe sehemu ya kuleta ichachu ya mabadiliko, kuwahimiza Watanzania na kuwaonyesha faida zinazopatikana wanapotumia mbegu iliyothibitishwa bora na TOSCI. Lakini pia tumegusia maeneo muhimu ikiwepo kutambua alama ya ubora ya mbegu ambayo TOSCI imethibitisha, kwamba lazima wakulima au watumiaji waangalie lebo ya TOSCI. Lakini pia tumejaribu kueleza chombo hiki cha taasisi hii ambacho kimataifa na kitaifa kinajulikana na kinafanya kazi, kwamba kwa sasa chombo hiki kimepata ithibati, dunia nzima wanafahamu shughuli zake kwenda tasnia ya mbegu, kwa maana mbegu tukithibitisha Tanzania ina uwezo ikauza nje ya nchi, ambayo ni fursa kubwa kupata fedha za kigeni na kutengeneza ajira sasa kwa Watanzania na kuvutia uwekezaji mkubwa kwenye nchi ya kwetu, kwa sababu kunakuwa na uhakika wa soko la ndani na soko la nje. Hii pia tumeonyesha mambo sheria jinsi ilivyo kwa ajili ya kumlinda mkulima pindi akipata hasara kama amenunua mbegu sehemu sahihi, kwamba sheria imetengeneza na kuweka adhabu kwa kila atakayekiuka utaratibu wa uuzaji wa mbegu, lakini pia akibainika anauza mbegu feki, kosa hilo linaanzia milioni 100 kiwango cha chini mpaka milioni 500 au kifungo cha miaka 6 mpaka miaka 12 au vyote viwili kadiri mahakama itakavyoona vyema. Wito wetu mkubwa kwa Watanzania, rai yetu kwa watu wote kwenye tasnia ya mbegu ni kwamba mbegu ndiyo msingi wa usalama wa taifa letu na nchi yetu. Hivyo tunashauri tutumie mbegu ambayo imethibitishwa ubora na TOSCI, isambazwe mbegu ambayo TOSCI imethibitisha kwa usalama wa nchi na taifa zima. Lakini pia ni ajira kwa watu mbalimbali kwenye sekta hii ya kilimo, kwa sababu pembejeo ya kwanza ya muhimu ni mbegu bora. Kwa hiyo mbegu bora inapatikana kwenye maduka yote ambayo yamethibitishwa na TOSCI. Mbegu haiuzwi mnadani au kwenye magulio au eneo lolote lile. Mbegu bora inauzwa kwenye duka maalum ambalo limesajiliwa na TOSCI. Kwa hiyo una haki ya kuhoji na kuuliza vibali vya usajili muuzaji wa mbegu kama TOSCI wamemsajili. Mbegu bora haigharimu, inalipa.
Kosa mojawapo ambalo nimeliongelea leo ni kuhusiana na mtu ambaye anauza mbegu bila kusajiliwa na TOSCI. Kwa sababu sheria ya mbegu inamtaka mfanyabiashara yeyote anayeuza au kuzalisha lazima asajiliwe na TOSCI, apewe kibali cha kufanya hiyo kazi. Mtu huyo endapo atakiuka, atavunja sheria ya mbegu na akathibitika, atapewa adhabu ya kifungo cha miaka 3, kisichopungua miaka 3 na kisichozidi miaka 5. Lakini pia anaweza kupewa adhabu ya faini ya shilingi isiyopungua milioni 5 na isiyozidi milioni 10.
Kwa mtu yoyote yule atakayebainika na kosa la kuuza mbegu bila kusajiliwa na TOSCI. Lakini kosa lingine pia, mtu yeyote ambaye atajihusisha na biashara ya mbegu isiyothibitishwa ubora, yani kwa jina jingine anayejihusisha na biashara ya mbegu feki. Mtu yeyote yule anayejihusisha na biashara ya mbegu feki, endapo atakamatwa na kuthibitika kwamba ametenda hilo kosa, atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria, atashtakiwa kwa mujibu wa sheria ya mbegu namba 18 ya mwaka 2003 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2014. Kwa hiyo akithibitika, mahakama itachunguza na ikijiridhisha, mtu huyo itabidi apewe adhabu, na adhabu zake ni kama ifuatavyo. Anaweza akapewa adhabu ya fedha yenye thamani isiyopungua milioni 100 na isiyozidi milioni 500, au kifungo kisichopungua miaka 5 na kisichozidi miaka 12, au vinaweza vyote kwa pamoja vikaenda pamoja. Lakini pia mtu huyo huyo kwa sababu amekamatwa anauza mbegu ambazo hazina ubora, kwa namna nyingine anaweza akawa amesababisha hasara labda kwa mkulima fulani. Sasa mkulima yule hawezi akabaki ukiwa, lazima ile hasara afidiwe, na hiyo fidia, hiyo hasara, sheria imetamka wazi kwamba mahakama itaamua mkulima huyo aweze kufidiwa, afidiwe mali. Fidia inaweza kuwa mali au kitu chochote kile au fedha, itategemea na busara au maamuzi ya mahakama yenyewe.
Mimi naitwa Peter Nasari, ni afisa udhibiti ubora wa mbegu kutokea Taasisi ya Kudhibiti Ubora wa Mbegu TOSCI. Na niko specifically kwa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, na ningependa kuongea kwa ufupi kuhusu udhibiti wa ubora wa mbegu za miche ya miti na matunda. TOSCI kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo wametengeneza viwango ambavyo vitasaidia udhibiti ubora wa mbegu za miche ya miti na matunda kwa mazao ya mbalimbali ya miche ya miti na matunda yakiwemo maparachichi ambayo yanalimwa kwa wingi, michikichi, pamoja na mazao mengine ya jamii ya miche ya miti na matunda. Kwa hiyo TOSCI viwango viko tayari, vilisainiwa toka mwaka jana Machi mwaka 2023, na viwango hivi vitasaidia sasa wakulima waweze kupata mbegu bora za miche ya miti na matunda. Kumekuwa na malalamiko mengi, wakulima wananunua mbegu za miche ya miti na matunda na mwisho wa siku wanakuja kukuta kwamba zile mbegu hazina ubora. Na kwa bahati mbaya sana hii inatokea baada ya miaka karibu mitatu au minne. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani wakulima wanaathirika. Kwa hiyo sasa kwa sheria hii tunaamini kwamba wakulima watapata mbegu bora. Kwa hiyo tunawahamasisha wale wanaomiliki vitalu waweze kupata mafunzo kutoka TOSCI, waweze kusajiliwa, waweze kukaguliwa ili waweze kuuza mbegu bora kwa wakulima, na mwisho wa siku wakulima wakipata mbegu bora, basi tutapata mazao mazuri ambayo yatawezekana kuuzwa nje na kuleta pesa za kigeni na kuongeza kipato kwa mkulima pamoja na taifa kwa ujumla.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.